Wakati Mungu akiwa mwandishi wa historia yako, hata watu wakuchafue vipi, bado historia yako itaendelea kunoga na kila mmoja atatamani kuwa kama wewe, licha ya vikwazo vitakavyowekwa. Kwani jinsi watakavyoongeza vikwazo ndivyo ambavyo hadithi yako itaendelea kunoga zaidi na ukuu wa Mungu utaendelea kujidhihirisha kwenye nyendo zako. Wakati anaingia pale Young Africans, maneno yalikuwa ni mengi, ni msela tu asiweza kuongoza klabu kubwa kama Young Africans. Tangu amekikalia kile kiti, hakuna mwenye furaha ndani ya nchi ya Tanzania zaidi ya Young Africans. Watani wanateseka, Yanga inacheza mpira mkubwa, kimataifa wanamtambua. Brain iliyoonwa na wana Young Africans ndio hiyo iliyoonwa na viongozi wakubwa wa mpira duniani na Afrika kwa ujumla, wakimpa vyeo mbalimbali na kumfungulia milango mikubwa sana. Wiki hii Engineer Hersi Said amekuwa sehemu ya watu waliotoa hotuba kabambe kwenye kongamano kubwa la mpira lililofanyika kule Doha, Qatar siku ya Disemba 14 mwaka 2025. Engineer Hersi alipangiwa na FIFA kufundisha kwenye mada ya Key Elements for Club Successful Transformation, mfumo wa mabadiliko ya club. Alishare jukwaa moja na wataalamu wengine wa mpira duniani waliozungumza kwenye kongamano hilo, akiwemo kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, Roberto Di Matteo, Dennis Wise, Alexander Pato, Eric Abidal na wengine wengi. Hatujapata mafundisho mazima ya kile alichokifundisha kwenye kongamano hilo, ila hiki ni kipande cha video kinachoonyesha yale machache aliyozungumzia, huku swala linaloendelea ndani ya kikosi cha Simba likimuumiza sana.
Wanasimba wote mliokuwa nje, mkutano umeenda kihuni.
Anataka awe mwenyekiti wakati hata senti 5 hachangii.
Engineer Hersi alisema maneno yafuatayo:
The reality is we were having a lot of issues. Supporters were not happy. Fans were not happy.
wafuasi hawakuwa na furaha, mashabiki hawakuwa na furaha, na wadhamini hawakuwepo kuiunga mkono timu. Kulikuwa na kuyumba kukubwa sana kwa hali ya kifedha. Kulikuwa na ukosefu wa udhamini. Unacheza bila mdhamini mkuu, viwanja vilikuwa vitupu kwa sababu kama huna timu nzuri hauwezi kuwavutia mashabiki kuja uwanjani. Lakini licha yote hayo, mapenzi ya soka barani Afrika hayana masharti kwa uungwaji mkono mkubwa sana wa soka katika bara hili. Hata na hivyo, ukiangalia video hii utaona mashabiki ambao hawana hata kadi za wanachama wa klabu, hawanunui bidhaa rasmi za klabu, lakini wapo hapo kuiunga mkono timu, na timu inaposhinda wao wanafurahia zaidi.
They don't buy official kits.
Haya ni baadhi ya maneno ambayo injinia aliyazungumza kwenye mkutano huu mkubwa uliofanyika pale Doha, Qatar. Bado tunaendelea kutafuta hotuba nzima na tukiipata tutakuleteni hapa.